Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Heri ya mwaka mpya. Tunamshukuru Mungu tumefika katika mwaka mpya wa 2026. Naamini kabisa Mungu ana makusudi na wewe na ana makusudi na mimi pia. Kwa majina ninaitwa Dr. Suzana Bukuku. Ninapatikana katika kanisa la Nzovwe EAGT ambalo liko Mbeya mjini kwa mchungaji Dr. Andongwisye Bukuku. Mimi pia ni mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutajifunza somo zuri sana ambalo linasema sababu saba zinazomfanya Mungu aruhusu mtu wake kujaribiwa au kupita kwenye jangwa la mateso. Majaribu kwa watu waliookoka ni sehemu ya maisha yao kabisa kabisa. Lakini basi wakati mwingine watu wamelia sana wanapojaribiwa, wamesikitika sana, na hata watu wengine wameweza kumwacha Mungu kupitia majaribu. Na Yesu Kristo alipokuwepo duniani aliongea na wanafunzi wake akasema kwamba ombeni Mungu msije mkaingia majaribuni. Hii haina maana kwamba usijaribiwe kabisa, lakini uwe na nguvu za kuweza kushinda katika majaribu hayo. Haleluya! Kwa hiyo hebu tuone kwanza jaribu ni nini? Jaribu ni kipimo. Jaribu ni kipimo ambacho mtu wa Mungu anaweza akapimwa kutokana na imani yake aliyo nayo. Na jaribu linapokuja, basi kuna kushinda au kushindwa. Lakini tunapojifunza somo hili, hamu yangu na nia yangu ufahamu maana ya jaribu, kwamba jaribu ni sehemu ya kumchonga mtu, sehemu ya kumjaribu katika imani yake. Je, anaweza akafanya vizuri au akafanya vibaya? Lakini pia aweze kushinda anapojaribiwa, asione kama Mungu amemwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mzuri tunaweza kuona Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kujaribiwa. Unaposoma katika Luka 4:13 utaona neno la Mungu linasema kwamba alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha. Yesu alipokuwa katika maombi siku 40 akiomba na kufunga, alipokuwa anaomba Mungu, Ibilisi alimjaribu, na alipomjaribu, lakini asante kwa Mungu tunaona kwamba Yesu alishinda. Kama mwanzilishi wa imani yetu, na sisi tunapaswa kushinda. Na pia katika Wakorinto wa kwanza 10:13 neno la Mungu linasema jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Haleluya! Kumbe jaribu ni kawaida ya wanadamu. Wanadamu wote wanajaribiwa. Hata tunapoona watoto wetu tunapowapeleka shuleni, walimu wao wanatoa testi, wanatoa mitihani. Lengo ni kuwajaribu kuona kwamba je, kile walichofundishwa wanakifahamu, wanakielewa. Kadhalika hata katika maneno ya Mungu, basi na sisi tunajaribiwa ili tuone imani ile tuliyoishika tunashinda au tunashindwa. Kupitia majaribu tunachongwa na tunakuwa vyombo vizuri vya kumfaa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kabla hatujaanza kuona zile sababu saba kwa nini mtu wa Mungu anajaribiwa, hebu tuone njia ambazo zinaweza zikakupelekea ukaingia kwenye majaribu. Ziko njia tatu. Njia ya kwanza, shetani mwenyewe anaweza kuhusika na jaribu. Kwenye Luka 13 mstari wa 16 neno la Mungu linasema, na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Kwa hiyo tunaona kumbe mwanamke huyu alipokuwa anaumwa, ina maana ni shetani alimfunga. Kwa hiyo majaribu mengine yanatokana kwa shetani, yanaweza kutoka kwa shetani mtu akajaribiwa, lakini asante, yuko Mungu anayeweza kututoa katika vifungo hivyo. Na njia ya pili kwamba mtu mwenyewe anaweza kuhusika katika jaribu. Njia ya pili, mtu mwenyewe anaweza akahusika katika jaribu. Kivipi? Katika Galatia 6 ule mstari wa 7 na wa 8 neno la Mungu linasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Kwa mfano, mtu anaweza akasababisha jaribu katika maisha yake au katika ndoa yake. Yeye kwa mfano sio mwaminifu katika ndoa, ama kijana sio mwaminifu katika maisha ya ujana wake, akawa anatoka nje anafanya uzinzi, atapata magonjwa labda ukimwi, labda kaswende, labda gonoria au magonjwa mengine yoyote, ama akafumaniwa kama ni mwanaume au mwanamke, akapigwa mpaka kufa. Sasa huwezi ukasema hapo amejaribiwa na Mungu au ina maana hapo amejijaribu mwenyewe kutokana na maisha aliyoyachagua kuyaishi. Ama akaugua magonjwa ya kutokana na uasherati au uzinzi, basi ina maana kwamba, ndio maana neno la Mungu linasema kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Huyu atakuwa amevuna uharibifu wa magonjwa kutokana na dhambi au maisha aliyoyachagua kuyaishi. Lakini njia ya tatu ni kwamba Mungu mwenyewe anaweza akaruhusu hilo jaribu likaweza kupita, likamfikia huyo mtu. Mungu mwenyewe anaweza kuruhusu. Kwa mfano, ukiona Ayubu, ukisoma habari za Ayubu kwenye Ayubu 1 mstari wa 9 mpaka wa 22, ukifuatilia hayo maandiko unaona Ayubu alikuwa ni mcha Mungu sana, na Mungu alimbarikia sana. Alikuwa na watoto, alikuwa na mali nyingi, alikuwa na mke. Lakini shetani siku moja akawa anaongea na Mungu kwamba huyu unafikiri Mungu unambariki bure, ni kwa sababu umemwekea wigo, alafu pia ni kwa sababu umembariki sana, ndio maana anakupenda wewe, ndio maana anakucha wewe. Lakini ukivitoa hivi hata kuabudu. Na kweli Mungu akasema nenda kamguse, ila roho yake tu usiiguse. Shetani alipoenda kumgusa Ayubu, tunaona Ayubu aliugua sana, akapata majipu mwili mzima, watoto wake walikufa, mifugo yake ilipotea, hata mke wake akamwambia simkufuru Mungu ili ufe. Akajaribiwa, hakuwa na msaada popote, lakini bado Mungu alisimama kwa Ayubu, na Ayubu hakumtenda Mungu dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kujaribiwa hivyo Ayubu alisimama kumtenda Mungu dhambi, na mwisho wake tunaona Ayubu aliposhinda jaribu, basi Mungu alimbariki kweli kweli na akampa watoto wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nilikuwa ninaeleza njia kama tatu ambazo mtu anaweza akakumbana na jaribu. Na wewe unaweza ukaona hivi jaribu nililo nalo nimesababisha mimi, ama ni Mungu ameruhusu nijaribiwe, ama ni uonevu wa shetani. Lengo langu tunapojifunza hili somo, mtu wa Mungu uweze kupambanua. Na ukishapambanua, ukiona unajaribiwa kupitia na maisha uliyoyachagua, basi kumbe ni ama maisha hayo kama ni mabaya, kuyaacha na kuchukua njia nzuri za kumpenda Mungu, ili kwamba usiwe na majaribu unayoyasababisha wewe mwenyewe. Lakini pia kama ni kifungo cha ibilisi, basi ina maana Mungu akufungue kutoka katika kifungo ili uwe huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ni shetani ameruhusiwa, ina maana basi Mungu anataka kukuchonga wewe ili uwe chombo kizuri cha Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sababu ya kwanza, tuanze sasa na sababu ya kwanza, kwa nini mtu wa Mungu anajaribiwa. Nitakapokuwa namaliza somo hili mpaka sababu 7, utakuwa unajua kwa nini unajaribiwa na utachukua hatua kutokana na njia ambazo wewe mwenyewe umejitathmini, umejifanyia assessment wewe mwenyewe, kwa nini ninajaribiwa. Kama hujakosea popote utasema kumbe hii ni njia tu, Mungu ataweka na mlango wa kutokea. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo namba 1, Mungu huwa anataka kumuinua mtu wake. Kumbe sababu ya kwanza, mtu anapojaribiwa au anapopita katika jangwa la mateso, Mungu anataka amuinue mtu wake. Lakini utaratibu wa Mungu, kabla Mungu hajamuinua mtu huyo, lazima kwanza amshushe chini. Wakati mwingine anamfanya kuwa kama takataka, wakati mwingine anakuwa haeleweki na jamii, wakati mwingine haeleweki na mume wake, labda na mke wake, labda na watoto wake, anashuka chini kabisa. Lakini lengo la Mungu huwa anataka amuinue huyo mtu, ili atakapoinuliwa ajue kabisa hapa Ni Mungu peke yake amenisaidia. Kama si Mungu, Israeli na aseme sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaweza kuona wana wa Israeli walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri. Mungu alikuwa na lengo la kuwapeleka katika nchi nzuri, nchi ya ahadi iliyojaa asali, iliyojaa vitu vingi vizuri, maziwa na kadhalika. Lakini ili wafike kwenye ile nchi walipita katika misukosuko mingi sana. Kwanza wanatoka tu katika nchi ya Misri wanakutana na bahari ya Shamu, wakaanza kulia, wanalia kwamba Musa, mbona tumeacha huko, tunataka tufe baharini. Bahari ya Shamu hakuna pa kupitia, lakini Mungu alitengeneza njia, wakavuka ile bahari. Wamevuka bahari, wamepita kwenye jangwa, wamekutana na mambo magumu jangwani, wakawa hawana chakula. Wakati mwingine wanakumbuka kula nyama na matikiti kule walikokuwa wametoka, na vyote hivyo wakakosa maji. Bado Mungu alimwambia Musa aupige mwamba atoe maji, wakapata maji. Lakini wakiwa safarini walikuwa wanapita kwenye vikwazo vingi sana. Hata walifika sehemu fulani inaitwa Mara. Hiyo Mara maji yalikuwa machungu, wakakimbilia kunywa maji, wakakuta maji machungu. Jamani, ukiwa na kiu unahitaji tu maji, wala sio kitu kingine. Lakini walipokimbilia yale maji, kunywa yale maji, wakakuta maji tena ni machungu, wakaanza kulia. Lakini bado Mungu akamwambia, chukua kijiti, chovya kwenye hayo maji ili uweze kunywa hayo maji yawe matamu. Walipofanya hivyo, maji yale yakawa matamu. Bwana asifiwe sana. Na kile kisima, mimi nilipata bahati ya kwenda katika nchi ya Misri, alafu nikapita tukafika pale Mara. Nilikuwa natamani sana nipaone pale Mara, na nilipaona. Tulichungulia, japokuwa maji yalikuwa yamekauka, ila kisima ni kirefu, tukakiona. Nikakumbuka Biblia inasema nini, na lile jangwa jinsi walivyokuwa wanapita, hakuna kivuli, hakuna maji, hakuna miti, hakuna yani chochote unachoweza kukitamani ukipate, unakuta ni jua kali tu limewaka. Lakini lengo la Mungu ilikuwa ni kuwafikisha Kanaani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuone pia neno la Mungu ambalo linasema kwenye Kumbukumbu 8 mstari wa 6 mpaka wa 10. Tuone hilo neno la Mungu alafu tuweze kusoma hapo, tuone ile safari ya wana wa Israeli ilivyokuwa na walipokuwa wanapita hapo. Kumbukumbu 8 mstari wa 6 mpaka ule wa 10. Neno la Mungu linasema, nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha, kwa kuwa Bwana Mungu yu akuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na ya shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuka shaba. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Haleluya! Unaona haya maandiko jinsi yanavyosema. Mungu ameahidi nchi nzuri. Nchi nzuri kama nilivyosoma, watakula na kushiba nani. Lakini ili wafike kwenye ile nchi nzuri ni lazima wapite kwenye vikwazo, ni lazima wapite kwenye majaribu, ni lazima wapite kwenye jangwa la mateso. Hata wewe ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV, yamkini unapita kwenye majaribu mengi. Unaona umeokoka, unampenda Mungu, unasali, unaomba, kufunga na kuomba, lakini kuna jaribu pengine limekung'ang'ania. Utaona Mungu anakuwazia yaliyo mema. Usikate tamaa na jaribu lolote. Mpango wa Mungu siku zote huwa ni kumuinua mtu na sio kumgandamiza. Angalia tu hilo jaribu linatokana na nini. Bwana Yesu asifiwe. Kama linatokana na dhambi, ni sharti kutubu na kumgeukia Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Kama unaona jaribu hili ni uonezi tu wa Ibilisi, basi Mungu yuko kukufungua, kwa sababu kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na yeye alikuja kuwafungua wale waliofungwa. Kama Isaya 61 inaposema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, Amenitia mafuta kichwani ili kwenda kuwafungua wale waliofungwa, kuwafungua wale ambao wako kwenye mateso. Mungu yupo kwa ajili ya kukusaidia wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika kitabu hicho hicho pia Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 15 mpaka wa 16, naomba nisome tena hapo. Neno la Mungu anasema, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Ili kukutendea mema mwisho wako. Unaona, hawa watu wamepita jangwani, nchi ya kiu isiyokuwa na chakula, yenye nyoka wakali, yenye maumivu, lakini ili mwisho wake akutendee mema. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kwamba unapopita kwenye jaribu, unapita kwenye jaribu, lakini mpango wa Mungu ni kukuinua ili kukutendea mema mwisho wako. Ndugu yangu mpendwa wa Sibuka TV, popote unaponisikiliza, vumilia katika lile unalojaribiwa. Mungu amepanga kukutendea mema mwisho wake. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Na ziko ahadi nyingi za Mungu kututendea mema. Tunapoweza kusoma kwa mfano Yoeli 2 ule mstari wa 26, neno la Mungu linasema, nanyi mtakula na chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatayari kamwe. Kumbe tutakula na kushiba. Wakati mwingine yamkini unalala hata na njaa, wakati mwingine huna mavazi, wakati mwingine watoto wanasumbua, wakati mwingine ndoa inasumbua. Hebu vumilia, usiache ndoa yako, usikimbie, lakini Mungu anataka akutendee yaliyo mema. Na wakati mwingine labda unaumwa sana, hata hospitalini wamekosa tiba, umekosa tiba, umekosa dawa za kunywa hata upone, lakini bado Mungu ana ahadi nzuri kwake. Katika Zaburi 37:25 inasema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee. Huyu ni Daudi. Lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Haleluya! Kwa hiyo kumbe hata Daudi anasema kwamba yeye alikuwa kijana mpaka amekuwa mzee, hajawahi ona mwenye haki akiachwa na Mungu. Vumilia mpendwa katika hilo jaribu. Jua tu kwamba kumbe jaribu hili Mungu anataka aniinue. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie sababu ile ya pili. Kwa nini mtu wa Mungu anajaribiwa? Kwa nini mtu wa Mungu anajaribiwa? Sababu ya kwanza ishike. Nimesema kwamba lengo, Mungu anataka amuinue mtu. Mungu amuinue mtu. Mfano mzuri, kabla hatujasoma hii sababu ya pili, unaweza ukamuona kijana mmoja alikuwa anaitwa Yusufu, mtoto wa Yakobo. Unaona, Mungu alipotaka kumuinua Yusufu awe mtu mkubwa, ilibidi ajaribiwe. Tena alipita kwa ndugu zake. Jaribu lilianza na ndugu zake, wakamdumbukiza kwenye shimo kwa sababu alikuwa anaota ndoto, na zile ndoto anamsimulia baba yake na mama yake. Anasema, baba, nimeona miganda 11 inaniinamia, mmoja umesimama, ina maana ni wa kwake, nyota na jua vyote vinaniinamia. Kwa ajili tu ya muda hatuwezi kusoma huko, lakini hiyo habari iko kwenye kitabu cha Mwanzo kama 37. Ukisoma utaona huyu kijana alikuwa anampenda Mungu, lakini siku moja wakati anaenda kuwaangalia ndugu zake wakiwa wanachunga mifugo, wakasema, bwana wa ndoto huyu anakuja, tufanyeje? Tumuue. Kwanza ameshonewa kanzu nzuri na baba yake, sasa tumdumbukize kwenye shimo. Wakamshika Yusufu wakamdumbukiza kwenye shimo. Lakini kakake mmoja akasema, kwa nini tuue ndugu yetu? Basi tumuuze hata kwa Ishmaeli. Alimuuza kwa Waishmaeli, akachukuliwa na Waishmaeli mpaka nchi ya Misri. Alipoenda katika kule nchi ya Misri, akawa mtumwa katika nchi kwenye nyumba ya Potifa, akawa houseboy. Bado pale alifanya yaliyo mema, akafanya na wakabarikiwa. Lakini mke wa Potifa bado akampenda yule kijana, na yule kijana alikataa kufanya dhambi, alikataa kabisa. Baadaye Mama yule alipotaka afanye uzinzi naye, yule kijana alikimbia uchi. Yule mama akashika nguo akaja kumwambia mume wake, huyu kijana mtumwa uliyemleta huyu alitaka kufanya dhambi ya uzinzi na mimi. Yule bwana akachukia sana. Angalia, hata ungelikuwa wewe, nadhani ungeweza kuchukia, ungeona ni kitu ambacho sio kizuri, lakini ilikuwa tu ni mbinu imepikwa. Mungu wa mbinguni alikuwa anataka kumuinua Yusufu. Amuinueje? Ni lazima apite kwenye birika lile. Akadumbukizwa kwenye birika, akauzwa, akawa mtumwa. Ameacha baba yake, ameacha ndugu zake, na anajua mamake alishafariki, lakini yuko katika nchi ya ugeni. Hawezi akasema siwezi kumtenda Mungu dhambi. Na bado yule Potifa akaamua akafungwa gerezani. Angalia, kuna watu wengi wengine wamefungwa gerezani pengine bila makosa kwa ajili ya kubambikiziwa kesi. Huyu Yusufu alibambikiziwa kesi na yule mwanamke, na yule baba akaamua na kufundisha adabu, ingia gerezani. Kakaa kule gerezani, lakini mwisho wa siku alipokuja kushinda tena akatolewa gerezani. Ndipo Mungu alipokuja yule mkuu wa nchi ile akaota ndoto. Alipoota ndoto kwamba kuna ng'ombe saba wamekonda, ng'ombe saba wengine wanene. Sasa ng'ombe wale waliokonda wanameza wale ng'ombe waliokuwa wamenona. Kumbe akawaambia tafsiri yake ni njaa. Kwa hiyo tukusanye chakula, tuweke akiba, alafu tena kutakuwa na njaa kubwa. Na ndivyo ilivyotokea. Na kile kipindi kilipotokea hivyo, Yusufu akapandishwa cheo, akawa mtu mkubwa sana. Sasa njaa ilipoingia Misri mpaka nchi za pembeni, mikoa ya pembeni wakawa na njaa, mpaka kwa ndugu zake, kwa babake Yakobo na ndugu zake wakawa na njaa. Wakaambiwa chakula kinapatikana wapi? Kinapatikana Misri. Ikabidi wasafiri kwenda kule, wanamkuta Yusufu. Yusufu amekuwa waziri mkuu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia huyu kijana alipovumilia majaribu hayo yote ya kutupwa kwenye shimo na ndugu zake, ya kubambikiziwa kesi, ya kwenda mpaka gerezani, leo amekuwa mtu mkubwa. Kumbe majaribu mengine yanaruhusiwa ili Mungu aweze kukuinua. Yamkini jaribu ulilo nalo, Mungu anatengeneza njia aweze kukuinua. Haleluya! Vumilia katika hilo jaribu. Jaribu la pili, sababu ya pili kwa nini mtu wa Mungu anajaribiwa. Mungu huruhusu watu wake wapite kwenye majaribu au jangwa la mateso kwa sababu mateso hayo yaweza kuleta wokovu kwa watu wengine. Aha. Kumbe wakati mwingine Mungu anaruhusu upite kwenye jaribu ili jaribu hilo liweze kuleta wokovu kwa wengine. Ina maana mtu aliyejaribiwa kwa kiwango fulani kikubwa au kidogo akapita katika jaribu hilo, atakapokuja mtu mwingine anajaribiwa vile vile, huyo aliyetangulia kujaribiwa atakuwa sababu ya kuleta faraja kwa wale watakaofuata baada yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mzuri unaweza ukaona katika kitabu cha Matendo 16 mstari wa 16 mpaka mstari wa 36, tunaona Paulo na Sila, hawa watumishi wa Mungu, walipokuwa wanahubiri Injili, walipokuwa wanamtukuza Mungu, bado Wayahudi na wakuu wa nchi wa wakati ule walichukia sana. Paulo alifungwa na Sila wakafungwa katika gereza la Makedonia. Ukisoma hapo unaona kabisa wamefungwa, walifungwa mikono, wakafungwa na miguu. Kwa nini wamefungwa? Wamefungwa kwa sababu ya kuhubiri kweli ya Mungu, kwa sababu ya kumhubiri Yesu Kristo. Na walipokuwa wamefungwa wakiwa gerezani, wao hatima yao walikuwa hawaelewi sasa wafanye nini. Lakini kitu kimoja mle wakiwa pamoja na wafungwa wengine, walianza kusifu Mungu. Wakaanza kusifu Mungu, na kulikuwa na mkuu wa gereza aliyekuwa anawalinda ili wasitoke kwenye gereza. Kama vile ambavyo tunaona wafungwa wengi wanalindwa. Hata kama ungekuwa unaumwa, we ni mfungwa, unashangaa kuna askari hapa ameshika na silaha anakupeleka hospitalini, umelazwa huku umefungwa na pingu ili usikimbie, maana wanaweza wakafikiri pengine unajifanya. Sasa Paulo na Sila wamefungwa gerezani, lakini hawakuacha kumsifu Mungu.
Hawakuacha kumsifu Mungu, wakawa wanamsifu Mungu. Walipokuwa wanamsifu Mungu, gereza lilitikisika, tetemeko kubwa likaingia katika gereza. Basi lilipoingia pale lile tetemeko, vifungo vyote vikafunguka. Yule mkuu wa gereza akaona ndio mwisho wa kazi yake, kwamba wafungwa watakuwa wamekimbia. Biblia inaniambia kwamba yule mfungwa wa gereza akachukua upanga, akataka kujidhuru, akachukua silaha, anataka kujidhuru. Lakini Paulo na Sila wakasema, Bwana wangu usijidhuru, sisi sote tuko hapa. Lakini baadaye akasema, yani pasa nifanye nini na mimi nipate kuokoka? Wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Kwa hiyo yule mkuu wa gereza aliokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mateso ya Paulo na Sila, yale mateso ilibidi wapate mateso makubwa, lakini sababu mkuu wa gereza aokoke. Angeokokaje mkuu wa gereza kama wafungwa au waliookoka wasingefungwa? Wangepataje kumshuhudia mkuu wa gereza? Inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo Mungu aliachilia hili jaribu kwa Paulo na Sila waingie gerezani. Watakapoingia gerezani ndipo sasa ili huyu aweze kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aliokoka na akawa anampenda Mungu pamoja na nyumba yake. Jina la Bwana libarikiwe. Yamkini unavyojaribiwa ni kwa ajili ya wokovu kwa watu wengine. Mfano mwingine mzuri hata Yesu Kristo. Yesu Kristo ameteseka. Ameteseka msalabani, akapigwa. Ndio maana huwa tunaadhimisha kila mwaka Pasaka kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu. Alipata mateso mengi sana, akatemewa mate huyu Yesu Kristo, akapigwa mijeredi. Yani mateso yote aliyoyapata alivumilia ili aweze kuleta wokovu kwangu na kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Na hata kama hujaokoka unapaswa kuokoka, kwa sababu yuko Yesu aliteseka kwa ajili yetu. Yuko Yesu alikufa kwa ajili yetu. Na yeye anasema, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitakupumzisha. Yamkini unalemewa na mzigo wa uzinzi, mzigo wa ulevi, mzigo wa ujambazi, mzigo wa uchawi. Yuko Yesu anaweza kukuokoa kabisa, akakufanya upya kabisa. Kwa hiyo mateso ya Yesu Kristo imekuwa sababu ya wokovu kwangu. Mateso ya Yesu Kristo imekuwa sababu ya wokovu kwako. Mateso ya Yesu Kristo ni sababu ya wokovu katika dunia yote. Yeyote atakayemwamini Yesu anaweza kuokoka. Kwa hiyo tunaona ndugu zetu Paulo na Sila wameteseka, mkuu wa gereza anaokoka. Yesu ameteseka, dunia inaokoka. Leo tunahubiri wokovu ni kwa sababu ya mwanamume mmoja aliyevumilia mateso, aliyekufa msalabani kisha akafufuka. Huyo ana uzima na anaweza kutuokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV, ninapofundisha somo hili, ninataka uone pengine unapita kwenye jaribu, kwamba hilo jaribu ni kwa sababu gani. Tumekwisha kuona sababu ya kwanza, kwamba Mungu anapenda akuinue. Sababu ya pili, wewe ufanyike faraja kwa wale wanaojaribiwa, uweze kuleta wokovu kwa wale wanaojaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na sababu ya tatu, Mungu huruhusu watu wake tupite katika majaribu na mateso, ili mateso hayo yalete faraja kwa watu wengine wanaoteseka. Yaweze kuleta faraja kwa watu wengine wanaoteseka. Ni ngumu sana kumfariji mtu kama hujapitia kwenye teso hilo, lakini ni rahisi sana kumfariji mtu kama umepitia kwenye teso hilo. Kwa mfano, mtu aliyefiwa, ni rahisi kumfariji mtu mwingine aliyefiwa. Utasema, ndugu yangu, na mimi haya yalinipata, vumilia, yuko Mungu atakusaidia. Mtu ambaye ameumwa sana sana akashindwa hata namna ya kupokea uponyaji, lakini akakutana na mtu aliyeumwa sana na Mungu akamponya huyo mtu. Mungu anaweza kumtumia mtu huyo akaleta faraja kwa wale wanaoteseka baada yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu msikilizaji wa Sibuka TV, ngoja nikupe ushuhuda.
Ushuhuda ambao unanihusu mimi mwenyewe. Siku moja nilikuwa mahali fulani, tuko na rafiki zangu watumishi wa Mungu, tukiandaa mkutano wa viongozi. Tulikuwa tunaandaa mkutano wa kina mama, idara ya kina mama. Sasa tulipokuwa tunaandaa mkutano huo, basi tukamaliza kuandaa kwamba sasa tuingie kwenye maombi. Tukawa tunatoka kwenye ofisi hiyo sasa, alafu tuende kwenye kanisa tukaombe Mungu. Tulipokuwa tunatoka kwenye ofisi hiyo, kumbe shetani alikuwa ameniwekea mtego. Nilipokuwa natoka kwenye ofisi hiyo, ofisi ilijengwa juu sana. Ilikuwa iko kwenye msingi wake ulikuwa juu. Kwa hiyo unapita kwenye ngazi unashuka. Sasa nilipokuwa nimetoka, nilikuwa wa kwanza kutoka pale ofisini. Nilipotoka nikakuta tu giza linapiga machoni kwangu. Nilivyopiga macho nikaona ni giza, sikuona njia. Kwa hiyo mguu mmoja ukawa umebaki kwenye msingi na mguu mmoja nikakanyaga sehemu ambayo haina kitu, nikakanyaga hewa. Ina maana nilishuka kuanzia juu nikaanguka chini, na chini kulikuwa na zege imepigwa, zege kubwa sana. Nilipiga tu kelele nikasema Yesu nisaidie, nikaanguka chini kutoka chini kama futi 4 kutoka juu. Nimekanyaga mguu mmoja kwenye hewa, mguu wa kulia. Wenzangu wakasikia tu kishindo, nimeanguka chini. Wakatoka kuja kunisaidia. Walipokuja kuninyanyua namna hii, nikakuta siwezi hata kutembea hata hatua moja. Wakanibeba, wakaniingiza kwenye usafiri, wakanikimbiza hospitalini. Waliponikimbiza hospitalini, yani ninashangaa. Angalia, kwanza nilikuwa kwenye maombi. Tumetoka kwenye maombi na tunaingia kwenda kwenye maombi. Lakini ibilisi sasa hataki tuombe Mungu. Kwa hiyo mimi nikapata ajali hiyo. Ajali ya kudondoka, ya kukanyaga, nime misplace, nimekanyaga sehemu ambayo haina mahali pa kukanyaga, nimekanyaga kwenye hewa. Kwa hiyo nilishuka mpaka chini. Waliponipeleka hospitalini kwenda kunipima, kumbe nimepasuka nyonga. Nyonga imepasuka kuanzia juu mpaka chini. Kwa hiyo nikawa mtu wa kugeuzwa tu kitandani. Mtu na kugeuzwa tu, mume wangu ananisaidia, ananigeuza kitandani. Nikitaka kwenda kuoga ananibeba, nikitaka kugeukia huko ananibeba. Siwezi hata kukaa, mguu hauwezi kufanya kazi, uti wa mgongo, zile spinal cord zikawa zimeshikana namna hii. Lakini nikawa naongea na Bwana Yesu, nasema Yesu naomba uniponye. Yesu naomba unisaidie. Nilipopelekwa hospitali kubwa ya rufaa ya mkoa wa Mbeya, wakasema mama huyu amepasuka nyonga, kwa hiyo inabidi awe na bed rest ya muda mrefu. Lakini ninachotaka kukuambia, yuko Mungu anayeweza kuweka mlango wa kutokea kwenye jaribu. Wakati huo mume wangu alikuwa kwenye maombi ya muda mrefu, akawa yuko kanisani, akaniacha nyumbani. Mimi niko kitandani. Siku nikawa na usingizi mzito sana. Nilipokuwa na usingizi huo mzito sana nimelala, kumbe Mungu ameamua kufanya operation. Na mimi nilikuwa namwambia Mungu, nitahubirije nikiwa nimelala kitandani? Nitaendaje kanisani nimelala kitandani? Mimi ni mtumishi wako, unanijua. Tangu ujana wangu nimeyatoa maisha yangu kwako. Mungu, umeliruhusu hili, naomba unisaidie. Utaniponyaje? Mimi sielewi. Hapo nina vidonge, hapo nilikuwa ninatembelea wheelchair, nasukumwa kwenye wheelchair. Baada ya kwenye wheelchair nikaanza kutembelea magongo. Sasa baada ya kutembelea magongo nimebaki na gongo sasa chumbani kwangu. Niko peke yangu. Lakini Mungu alitenda muujiza. Unajua ilitokeaje? Nikawa nasikia haja ndogo kwenda kujisaidia. Nani wa kunishusha kitandani? Nani wa kunisaidia anipe gongo niende? Wa kunisaidia yuko kanisani anaomba, anaomboleza. Mke wake sasa hivi yani amekuwa tu wa kugeuzwa kitandani, yuko kanisani mchungaji. Anaomba, analia, anaomba, analia, anamlingana Mungu ili Mungu anisaidie. Haleluya. Basi baada hapo nikawa nasikia sauti inaniambia nyanyuka haraka, kwa sababu unaweza kujikojolea kitandani. Samahani kwa kusema maneno kama haya, lakini kwa sababu nafundisha inabidi niseme hivyo kwamba unaweza kujisaidia kitandani. Nyanyuka. Nasema nitatembeaje? Nasikia sauti nyanyuka. Nikanyanyuka, nikachukua hatua nyingine, nikasimama. Nikasema nimeweza kusimama bila gongo mimi. Tembea. Nikakuta naweza kwenda hatua nyingine, naweza kwenda hatua nyingine. Hiyo ilikuwa ni siku ya 14 tangu nimedondoka. Tangu nimedondoka. Kumbuka nimepasuka nyonga. Namna ya kufunga POP ni ngumu.
Namna ya kukanda maji ni vigumu, namna ya kuchua ni vigumu. Nilikuwa mtu wa kulia tu na kugeuka huku nasema Yesu nisaidie. Usingizi ukifika mimi naona ndio starehe, sasa nimelala maana maumivu na yasahau kidogo. Lakini Mungu aliniponya siku ya 14. Nikashangaa nimeenda nikajisaidia, narudi naweza kutembea. Nikashangaa kwamba naweza kwenda chumba kingine bila gongo. Nikakaa chumbani kwangu library, nikaanza kusoma maneno ya Mungu. Mume wangu anatoka kanisani, anakuja, ameingia haraka kwenda chumbani haraka sana, maana anajua nimeacha mgonjwa wangu muda mrefu. Alipofika akakuta kitanda hakina mtu. Nikamwambia baba, niko huku. Akasema uko wapi? Naambia niko huku chumbani library nasoma. Baadaye nikanyanyuka nikamfuata chumbani. Nikamwambia nimepona, gongo liko wapi? Haleluya, haleluya. Mungu aliniponya kwa namna ya ajabu. Aliponirudisha hospitalini kwenda kufanyiwa check up, nikakuta mpaka manesi wanapiga vigelegele, wakasema yule mama aliyekuwa anatembelea wheelchair sasa hivi anatembea kwa miguu yake, hana gongo wala hatumsukumi kwenye wheelchair. Walipiga vigelegele kwa kupona kwangu, wakasema kutokana na umri wako na jinsi ulivyoumia usingepona haraka namna hii. Nikasema yuko Yesu wa Israeli. Ndio maana ninakufundisha hili somo, usikate tamaa hata unapojaribiwa, yuko Mungu aweza kukutoa mahali pale. Leo hii naweza kumfariji mtu anayepita kwenye mateso. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema sababu ya tatu ni kwamba Mungu anaruhusu jaribu hilo likukute wewe ili uwe faraja kwa watu wengine wanaoteseka baada yako. Yamkini umepata shida huko uliko. Yamkini umepata shida. Leo ninakufariji kupitia jina la Yesu Kristo kwamba Mungu aweza kukuponya. Muda usiodhani Mungu yuko kazini kukuponya, atakuponya tu. Kama aliniponya mimi nyonga, waliponipeleka kwenye mashine na kupima tena, daktari akaniambia njoo uone ulivyokuwa umepasuka. Nyonga ya kwanza hii hapa, ananionyesha kwenye kompyuta. Nyonga ya pili baada ya kupona hii hapa. Ya kwanza ilikuwa na mfereji, ya pili haina mfereji, umeziba. Nani aliyeziba? Ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, yule alinisaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana neno la Mungu linasema katika Wakorinto wa pili 1:6 inasema, lakini ikiwa sisi tu katika dhiki ni kwa ajili ya faraja yenu na wokovu wenu, au ikiwa twafarijiwa ni kwa ajili ya faraja yenu ambayo hutenda kazi yake kwa kustahimili mateso yale yale tuteswayo na sisi. Kwa hiyo ya kupasa ujivike moyo mkuu, moyo wa shukurani, moyo wa kumsubiri Mungu, moyo wa kumwangalia Mungu. Usinungunike, usimsemee Mungu maneno mabaya. Namba 4, kwa nini mtu wa Mungu anajaribiwa? Sababu ya nne. Sababu ya nne, Mungu huruhusu sisi watu wake tupite kwenye majaribu na mateso. Wakati mwingine ni kwa sababu jangwa la mateso hayo liwe kama fimbo ya kutupiga wakati tunapojisahau na kutimiza wajibu wetu. Haleluya! Kwa hiyo kila mtu ana wajibu. Mtu aliyeokoka, hebu niongee na watu waliookoka jamani. Kama umeokoka, unao wajibu wa kufanya kazi ndani ya nyumba ya Mungu. Kila mtu aliyeokolewa anao wajibu wa kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninapokufundisha hapa kwenye TV, na maana Mungu amenipa wajibu wa kufundisha. Amenipa wajibu wa kufundisha kanisa. Kanisa la Mungu liko ulimwenguni kote, popote unaponisikiliza. Basi na wewe Mungu amekupa wajibu wako wa kufanya kitu, lakini unapojisahau kufanya wajibu wako, basi Mungu ataruhusu jaribu likukute ili likukumbushe. Jaribu hilo liwe kama fimbo ya kukupiga ili ukumbuke kufanya wajibu wako. Haleluya! Hata watoto wadogo au watoto wetu tuliowazaa nyumbani ambao wanakaa nyumbani, unaweza ukampa wajibu ukamwambia kwamba osha vyombo, wewe upike, wewe udeki, wewe utafua nguo. Lakini yule ambaye hatafanya kile ulichompa, yamkini utachukua fimbo na kumchapa ili kumkumbusha aweze kufanya wajibu uliompa mzazi. Kwa hiyo hata Mungu ametupa kazi ya kufanya.
Angalia, Mungu amekupa kazi. Pengine we ni mwimbaji, pengine we ni muombaji, pengine we ni mtu wa kuhubiri, wa kushuhudia nyumba kwa nyumba, kuwaleta watu wengine kwa Yesu, lakini umekaa labda umebweteka, umekaa nyumbani. Kwa hiyo Mungu ataruhusu jaribu likukute ili likukumbushe. Anaweza akaleta jaribu lolote, hata ugonjwa, anaweza akaleta ili likukumbushe uamke, uweze kufanya kitu fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kusoma neno la Mungu ambalo lile linapatikana kwenye Rumi 12 mstari wa 6 mpaka wa 8. Hebu naomba tusome hilo neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Usichoke kunisikiliza mwana wa Mungu. Haya ni mafundisho mazuri sana yanayoweza kutukumbusha ili tufanye wajibu wetu katika Mungu. Katika Warumi mlango wa 12 alafu mstari wa 6 mpaka wa 8, neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Haleluya! Unaona, Mungu ametoa. Kuna wengine wanasimamia, wengine wanaonya, wengine wanafanya. Vyote hivi Mungu ameviweka, tuvifanye vyote kwa bidii. Jina la Bwana libarikiwe. Agizo la Mungu ni kwamba kila mtu ahakikishe anatimiza wajibu wake kwa kile alichopewa na Mungu. Kila mtu ahakikishe anatimiza wajibu wake kwa kile alichopewa na Mungu. Sasa ukiwa mzembe, Mungu anataka uhubiri, huhubiri. Mungu anataka uombe, huombi. Mungu anataka ufundishe, hufundishi. Mungu anakutaka uwahudumie labda maskini, hufanyi hivyo. Ataachilia jaribu ili jaribu liwe kama fimbo ya kukukumbusha. Kumbuka, watu wanapojaribiwa huwa wanaomba sana Mungu. Na mtu aliyejaribiwa anapoomba Mungu, utaona tu huyu anajaribu au huyu anajaribu. Anasema, Mungu ukinisaidia, pengine labda unaumwa mfano. Mungu ukiniponya ugonjwa huu, ukiniponya, ukinisaidia, nitakwenda kukuhubiria, nitakwenda kuhubiri. Mungu ukinisaidia, nitafanya moja mbili kanisani, ukiniponya. Kwa hiyo ina maana yule mtu atafanya ule wajibu wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuwajibike kwenye kazi ya Mungu. Mfano katika kitabu cha Matendo 8 mstari wa kwanza mpaka wa 8 utaona kanisa la kwanza walikuwa wamepewa wajibu, walipewa wajibu wa kuhubiri. Wameshaokoka sasa, lakini wakakaa pamoja, wao tu wakawa wanamega mkate, neno la Mungu wanasoma, hawatoki kwenda kuhubiri. Kwa hiyo Mungu alikuja kumruhusu mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Sauli huyu aliingia nyumba kwa nyumba akiburuta, akiwapiga na kuwachinja na kufanya nini na kuwapiga sana, na mmojawapo Stefano alikufa kwa kipigo cha mawe kwa ajili ya kumhubiri Yesu Kristo. Kwa hiyo watu walipoona wanafuatwa mpaka ndani, wanaburutwa, ndipo walitawanyika wakakimbia. Wengine wakaenda huku, wengine wakaenda huku, wengine wakaenda huku, lakini kule kote walikosambaa ndiko walikokuwa wanahubiri. Sasa wanahubiri Mungu. Kwa Mungu aliruhusu hilo jaribu liwakute la kuteswa na kuuawa na kupigwa, ili iwe fimbo ya kuwafanya waweze kwenda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisome hilo neno la Mungu katika Matendo 8 alafu mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tuone hapo tena tunaweza kupokea kitu. Usiseme mbona mwalimu amekazana anasema tu hata asomi, ninakimbizana na muda. Neno la Mungu linasema hivi katika Matendo 1 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume kwa wanawake na kuwatupa gerezani.
Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo, na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagao, nao wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Kwa hiyo ina maana kama Sauli asingefanya kazi ya kuingia nyumba kwa nyumba na kuwaburuta na kuwatupa watu magerezani, hawa watu wangekaa pamoja. Sasa Sauli akawashikisha adabu kwa jaribu lililoruhusiwa na Mungu, wakatawanyika na kote walikoenda walihubiri habari za Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu ya tano. Sababu ya tano, kwa nini mtu wa Mungu anajaribiwa? Mungu huruhusu watu wake kupita katika jangwa la mateso. Wakati mwingine huwa ni kwa sababu ya kutufanyia matengenezo ya kuondoa tabia zilizokatalia ndani. Kumbe wakati mwingine kuna vitabia fulani vimetung'ang'ania katika maisha yetu. Sasa ili viweze kuondoka, ni Mungu anaruhusu jaribu lipite. Labda kuna mwingine unakuta tu ni muongo, mwingine msengenyaji, lakini kanisani anaenda ameokoka, mwingine ana hasira, mwingine nini. Kwa Mungu anaweza akaruhusu jaribu. Na jaribu hilo Mungu anapima, ana saizi. Anajua saizi hii inamtosha huyu. Ikimtosha huyu atarekebika tu katika maisha yake. Labda ni mvivu kanisani, labda hatoi fungu la kumi, labda hatoi sadaka. Unaona maagizo ambayo Mungu amesema tuyafanye na tufanye katika nyumba ya Mungu, mtu hafanyi. Basi labda hatoi fungu la kumi. Sasa itafika labda alikuwa anafanya biashara fulani, mtaji unapukutika, biashara hiyo inakufa. Haya, ikisha kufa sasa hana kitu. Anaanza kulia sasa mbele za Mungu, anaenda madhabahuni, we Mungu nisaidie, we Mungu nisaidie. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atasema kumbuka, ninapokusaidia unakula peke yako. Mungu amesema kwamba tulete zaka kamili nyumbani mwa Mungu. We ukifanikiwa unakula mwenyewe, ama unapata pesa, sasa ugonjwa umeingia, unaenda unatibiwa, unapimwa, haujulikani ugonjwa gani, lakini unatoa tu pesa, unatoa tu pesa. Utakaporudi na kukaa na kufanya tathmini ya maisha yako, utakapoanza kujiuliza hivi ni kwa nini mimi, utashangaa Roho Mtakatifu anakusemesha wewe ni mwizi, unamuibia Mungu fungu la kumi. Unamwibia Mungu fungu la kumi, mvivu kwenda kanisani, uko tu kwenye biashara zako. Kwa Mungu ataachilia hilo jaribu, ili kwamba jaribu hilo likufanyie matengenezo. Utarudi magotini pa Mungu, utaanza kuomba Mungu, Mungu nisamee, Mungu ukiniponya, Mungu ukinisaidia, yaani mimi kanisani sitakosa, Mungu ukinibariki tena sitakuibia fungu la kumi, nitatoa fungu la kumi. Angalia unapata matatizo kwa sababu gani? Mungu wetu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anataka uyaondoe hayo mapungufu, uyaache kabisa. Uyaache kabisa. Hosea 5:15 neno la Mungu linasema, nitakwenda zangu niparudie mahali pangu, hata watakapoungama makosa yao na kunitafuta uso wangu. Katika taabu yao watanitafuta kwa bidii. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona Hosea anavyosema. Kwa unatakiwa uungame, utubu, usirudie kile unachofanya. Majaribu mengine unaweza ukawa unasababisha wewe mwenyewe. Angalia umekuwa mzembe kwa kiwango kiasi gani, umekuwa mzembe katika maeneo gani. Rudi huko, ungama, anza upya. Katika mwaka huu mpya, anza upya, tumikie Mungu kwa bidii. Utaona hata kama jaribu litakuja, basi ina maana kwamba Mungu atakuwa anakusaidia ili uweze kuelekea mahali pazuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu ya sita, Mungu huruhusu watu wake kujaribiwa au kupita katika jangwa la mateso kwa sababu ili tusijivune kwa wingi wa mafunuo tulio nayo. Sasa unaweza ukasema hivi, mimi nina wingi gani sasa wa mafunuo? Unajua hapa Paulo anaposema kwa wingi wa mafunuo, Paulo alikuwa na mwiba katika maisha yake. Alipokuwa anamtumikia Mungu akawa na mwiba. Biblia inasema kwamba aliomba zaidi ya mara tatu, lakini Mungu alikuwa anamjibu, anamwambia neema yangu ya kutosha. Unaweza ukasoma katika Wakorinto wa pili ule mlango wa 12 mstari wa 7 mpaka wa 10. Paulo hapa inaonyesha kwamba yeye Alikuwa ana mafunuo mengi ili asijivune. Maana Biblia inasema Paulo alipelekwa hata mpaka mbingu ya mbingu ya tatu. Sasa kama huyu mtu angeweza kujivuna, lakini Mungu akaachilia mwiba. Alipoachilia mwiba akanaomba Mungu sana ili awe karibu na Mungu. Basi ina maana kwamba alikuwa anashuka. Unajua jaribu huwezi kuliondoa wewe. Mungu peke yake anaweza akakusaidia. Kuna vitu unaweza ukafanya lakini huwezi ukasaidika, ukajisaidia wewe mwenyewe. Kwa mfano, dhambi unaweza ukafanya dhambi lakini huwezi kujisamehe, wala hakuna anayeweza kukusamehe isipokuwa ni Mungu wa mbinguni peke yake. Kwa hiyo Paulo yeye akawa na mwiba ili asijivune. Wingi wa mafunuo vipi? Unawezekana huduma ambayo Mungu amekupa, iwe ni huduma ya kuhubiri kanisani, huduma yoyote, katika hiyo usijivune. Katika hiyo sifa na utukufu mrudishie Mungu aliyekupa huduma hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mambo mengine Mungu anaruhusu ili kumbe tusijivune. Maana tunaweza kujisahau, ukafikiri unaweza kuhubiri kwa nguvu zako, unafundisha kwa nguvu zako, kumbe yuko anayekusaidia. Hata mimi unayeniona hivi si mimi, ni Mungu ananisaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, angalia ni sababu ipi unajaribiwa. Unapita kwenye jaribu ndiyo, lakini ni sababu ipi inakufanya ujaribiwe? Bwana Yesu asifiwe. Sababu nyingine ya saba. Sababu nyingine ya saba, kwa nini tunajaribiwa? Mungu huruhusu watu wake wajaribiwe au wapite kwenye jangwa la mateso kusudi kutaka kumpandisha daraja mtu wake. Mungu ataruhusu misukosuko mingi ili tu aweze kukufikisha mahali fulani. Haleluya. Katika kipindi hiki cha misukosuko unaweza ukamtazama hata Bwana Yesu, unaweza ukamtazama Paulo, unaweza ukamtazama Yusufu. Yani hawa wote, ili Mungu aweze kukufikisha katika daraja fulani, ni lazima upambane ili akufikishe katika daraja fulani, akupandishe cheo. Mfano mzuri ni Yusufu jamani. Yusufu, Mwanzo 37 mstari wa 23 mpaka wa 28. Naomba nisome hapo. Kumbe majaribu mengine ili tupandishwe daraja. Na Mungu anaweza kukupandisha daraja, lakini mpaka akupitishe mahali. Hata wanapofika chuo kikuu, lazima uanze darasa la kwanza. Huku mwanzoni kote utakuwa unapandishwa madaraja, unafanya mitihani, unafanya mitihani mpaka unafika chuo kikuu, unakuta baadaye unapata kile ulichokuwa unakitaka. Lakini umepita katika misukosuko mingi. Haleluya. Mwanzo 37 mstari wa 23, hebu nisome hapo mpaka wa 28 tu. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao, wakaona msafara wa Ishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kumchukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hao Waishmaeli, wala mikono yake isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Unaona, wamemuuza ndugu. Wamemuuza ndugu kabisa waliyezaliwa baba mmoja. Kwa hiyo lilikuwa ni jaribu, yalikuwa ni mazito sana kwa Yusufu, lakini akawa ameuzwa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo jaribu lingine linaweza likatoka kwa ndugu zako, jaribu lingine likatoka kwa mke wako, jaribu lingine likatoka kwa mume wako, jaribu lingine likatoka kwenye afya yako. Lakini ndugu yangu, nikwambie tu mambo mazuri kwamba Mungu anakuwazia yaliyo mema. Haijalishi jaribu linatoka wapi. Hebu rudi kwa Mungu, Mungu aweza kukusaidia.
Huyu Yusufu, hii pointi ya 7 inasema kwamba Mungu anaruhusu haya majaribu ili Mungu aweze kukupandisha daraja. Wangapi wasiopenda kupandishwa daraja? Wengine wanapenda kupandishwa vyeo. Haleluya! Mungu yupo, anaweza kukusaidia akakupandisha, akakutoa hatua ya chini mpaka hatua ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika jaribu hilo ni lazima uvumilie, ni lazima uombe Mungu. Ufanye nini sasa unapojaribiwa? Usiache kuomba Mungu. Jaribu la aina yoyote, usiache kuomba Mungu. Uwe karibu na Mungu. Biblia inasema mtafuteni Mungu naye, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Haleluya. Mtafute Mungu kwa bidii. Omba Mungu, Mungu atakusaidia. Mungu yupo kwa ajili ya kuwasaidia. Inawezekana kabisa umejaribiwa, umekuwa kama takataka, ndugu hawakuoni vizuri, rafiki hawakuoni vizuri, mume hakuoni vizuri, mke hakuoni vizuri, labda umeishiwa. Unakuta mwanamke anakutamkia hata maneno mabaya, mbona we hauko kama wanaume wengine, wenzio wanaleta pesa, we umekaa tu hapa, umelala tu hapa, huoni mbele wala nyuma. Lakini yuko Yesu wa Israeli, yuko Mungu wa Israeli aliyeumba mbingu na nchi, aweza kukutoa kwenye jaribu. Njoo kwa Yesu. Yamkini unateseka na majaribu ya kusababisha wewe mwenyewe kutokana na maisha uliyoyachagua. Njoo kwa Bwana Yesu. Yesu anaweza kukuokoa akakusaidia kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kukutoa katika maangamizi ya aina yoyote. Ni kweli unajaribiwa, ni kweli umeonewa na Ibilisi. Ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV, siku moja wakati miaka ya nyuma sana, nikiwa form 3, nikiwa binti mdogo nimeokoka, nilienda katika hospitali moja kumwona ndugu yangu mmoja ambaye alikuwa anaumwa. Nilipofika pale nikakuta kuna nesi mmoja, yeye alikuwa ameugua ugonjwa, kumbe ni ugonjwa wa kutengenezwa na watu. Yule dada alikuwa anaumwa, meno haya yalikuwa yamefunga kabisa, hayawezi kufunguka, macho alikuwa amefunika kabisa, akawa kipofu. Lakini nilipofika pale, kwa sababu nimembeba Yesu anayeweza kuponya, nikawauliza wale ndugu, jamani, huyu mtu mkiniruhusu, Yesu niliye naye anaweza kumponya huyu mama. Wakasema kama unaweza kuomba omba. Na nilikuwa binti wa miaka midogo, niseme umri mdogo, form 3, ilikuwa ni mwaka 1980, ndio nilikuwa form 4 mimi nasoma sasa. Sasa nikaanza kuliitia jina la Yesu, naliitia jina la Yesu. Yesu alimponya yule mtu, yale meno yalifunguka, macho yakafunguka, na pale pale akaokoka. Akasema nilikuwa nimefungwa na joka kubwa shingoni, alafu ndani mdomoni nilikuwa na kitu ambacho nilikuwa nashindwa kukitema wala kukimeza, na macho nilikuwa kipofu, siwezi kuona. Lakini Yesu alimfungua kwa kuomba, kwa kutumia jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anaweza kukuponya leo. Naomba niache mawasiliano yangu kwako, pengine unaweza ukanipigia simu. Simu yangu ni 0754 552 889. Nitarudia tena 0754 552 889. Ninaomba niombe Mungu, alafu ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka, ili tuweze kuagana kwa siku ya leo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninamweka mama yule mikononi mwako, ninamweka baba yule mikononi mwako. Pengine amepita katika jaribu kubwa, ninaomba umsaidie katika jaribu hilo, msaidie kabisa. Naomba umfungue awe mzima katika jina la Yesu. Kile kilichomfunga na kifungua kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na pengine wewe hujaokoka, naomba unifuate maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naomba uniokoe, naomba unisamee dhambi zote nilizozifanya, nifanye kuwa mtoto wako, nikupokee wewe Yesu, nisamee dhambi zote nilizokukosea, nihurumie, nifanye kuwa mtoto wako, niingize kwenye jamii ya watoto wako, damu yako inayonena mema inisafishe. Asante kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu ninaomba nikishukuru, amen. Mungu akubariki ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV. Tuonane tena wakati mwingine kama huu.
Mungu akipenda, takuwa na somo lingine zuri la kukufundisha. Mungu akubariki sana. Amen.
EAGT. Sibuka TV.